Inawezekana kabisa kwa kukaa na wale mayatima ndio ikawa sababu ya watoto wako kula na mambo yako kufunguka, kwa sababu riziki zao inawezekana Mungu alizoandikia ni kubwa kuliko walizoandikia watoto wako na wewe mwenyewe.
Allahu Akbar.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.
Warahmatullahi taala wabarakatuh. Idi Mubarak. Mimi kwenye hutuba shekhe amemaliza na waliotangulia kuzungumza wamemaliza. Mi pa kuongezea tu ni kwamba tunapaswa kutoa sana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Yaani huu ndio ujumbe wangu kwenu. Tunalalamika biashara haziendi, tunalalamika riziki zimekuwa ngumu, tunalalamika misukosuko kwenye maisha haiishi. Haiishi kwa sababu hatutoi. Na uzuri Mwenyezi Mungu kwenye kutoa, kwenye zaka ameweka kiasi, kwenye sadaka hakuweka kiasi. Lakini leo hii tutakutana hapa tunafurahi, lakini wale wajane, mayatima wana furaha kama ambazo watoto wetu wanazo majumbani leo hii. Hivi kweli ukachukua kilo 2 za mchele, kilo ya nyama, ukapeleka kwa yatima, ukampa maskini mmoja wawili wakala, we unafilisikaje? Usia wangu kwenu leo, tukawajali hawa watu, tukawajali wajane na mayatima. Tunazungumza leo habari ya utandawazi. Lakini wazee wetu, mashehe wetu, nasikitika, lakini ndio ukweli kwa matendo ya sasa. Wametuachia dini, uchamungu wameondoka nao.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Na ndiyo shida zinazotukuta sasa. Leo hii nadra sana, nadra sana amekufa mdogo wako, ukachukua watoto wake ukakaa nao ukawalea. Kwa dunia sasa imekuwa ni nadra sana.
Sahihi, sahihi, sahihi.
Alafu tunabaki tunasema watoto wa mitaani. Hakuna watoto wa mitaani. Tumekosa ucha Mungu tu. Kile kile anachokula watoto wako ukikiweka kwenye sinia, wakala na mayatima watashiba tu. Lakini hatunyookewi kwa sababu inawezekana kabisa kwa kukaa na wale mayatima ndio ikawa sababu ya watoto wako kula na mambo yako kufunguka, kwa sababu riziki zao inawezekana Mungu alizoandikia ni kubwa kuliko alizoandikia watoto wako na wewe mwenyewe.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Na nikwambieni, yeyote anayebisha afanye. Toa sana kwa mayatima na wajane. Huwezi kudhalilika mpaka unaingia kaburini. Wallahi na hapa na mifano ninayo. Inaweza usiwe tajiri, lakini huwezi kudhalilika kwamba eti umelala na njaa, haiwezekani. Turudini kwenye mistari. Zamani mwezi wa Ramadhani tunafuturu nje, nyumba zinaunganishwa futari. Leo hayo maisha siyaoni, hatuyaoni, hatuyaoni. Nini kimebadilika? Qur'ani ni ile ile, hadithi ni zile zile, aya ni zile zile. Kimebadilika nini? Cha Mungu, cha Mungu. Turudini kwenye misingi aliyotokea Mwenyezi Mungu. Hatuwezi kupotea, hatuwezi kudhalilika, na hakuna wa kutuonea. Kwa hiyo tukachinje, tutoe sadaka. Lakini sadaka kwa nani? Mungu kataja mayatima, wajane, masikini. Ujumbe wangu kwa leo ni huo. Tukitaka mafanikio tutoe kwa haya makundi matatu. Hatutakaa tupungukiwe, hatutakuwa masikini na hawezi kudhalilika mpaka unaingia kaburini. Baada ya kusema hayo, wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.